Bwana Yesu apewe sifa, watumishi wa Mungu mahali na mahali mlipo. Ninayo heshima tena leo, Mungu ameachilia neema, ameachilia kibali cha kuweza kuongea na wewe habari hizi za ndani kabisa. Kuna watu walikwenda msibani hawakurudi. Kuna watu walikwenda makaburini kuzika mtu wao hawakurudi. Kuna watu walikwenda shuleni kusoma darasa la kwanza mpaka la saba hawakurudi. Naongea hao watu wapo hata saizi mnanisikia. Kuna watu walikwenda form 1 mpaka form 4 hawakurudi. Kuna watu walikwenda advance form 5 na form 6 kule walikokwenda kusoma Mbinga, Songea, Mwanza, Arusha, Bukoba, Kenya, Uganda, popote pale mlipo, Mbeya, Iringa, Tabora, Rukwa, Sumbawanga, popote ulipoenda kusoma ulikwenda lakini hukurudi, ulibaki shuleni. Wapo waliokwenda kusoma vyuo vikuu na vyuo vya kati, walikwenda na wakaishia huko, hawakurudi. Kuna watu walikwenda hata harusini, kwenda kusherehekea harusi ya shangazi, harusi ya baba mdogo, harusi ya rafiki, harusi ya jirani, walikwenda harusini hawakurudi. Kuna watu walikwenda kusiliba kaburi la baba yake, kaburi la mjomba, la shangazi, la bibi, la babu, walipokwenda kijijini hawakurudi. Kuna watu walikwenda njia panda hawakurudi. Kuna mtu alisafiri kwenda mkoa mwingine, kule alikokwenda ule mkoa una nguvu za kiroho, anga lake lina nguvu kuliko yeye, kuliko mizimu yake na ukoo wake. Huyo mtu alikwenda, alibaki kule, hakurudi. Kuna mtu alikwenda kwa mganga kutibiwa, kuna mtu alikwenda kuombewa mahali, hakurudi, amebaki kwa mganga mpaka hivi sasa ninapokuambia, yupo kwa mganga wa kienyeji, amewekwa kwenye chupa, amewekwa kwenye kibuyu, amewekwa kwenye kinu, amewekwa kwenye mafiga ya mganga wa kienyeji, amewekwa darini kwa mganga wa kienyeji, amekwenda lakini hajarudi. Utasema mtumishi hajarudi kivipi? Nini maana ya mtu? Mtu ni roho yenye nafsi hai, anakaa kwenye nyumba. Hiyo nyumba inaitwa mwili. Kwa hiyo mtu sio mwili, mtu sio mwili. Mwili wako sio wewe. Unanunulia magari mwili huo, unanunulia perfume ya 500,000 mwili huo, unanunulia nguo za kifahari, masuti, maviatu ya thamani mwili huo, unauogesha mwili huo, unatumia fedha nyingi kwa ajili ya mwili. Unachokihangaikia 90% ni kwa ajili ya mwili ambao sio wewe. Huo ni nyumba umepanga, ni nyumba umepanga hiyo, wewe sio wewe, wewe sio mwili. Ilitokea hivi, baba yako na mama yako walikutana. Walipokutana, mtoto anapozaliwa, ili mtoto azaliwe, wanahusika watu watatu. Kwanza, baba wa kimwili na mama wa kimwili wa mtu huyo. Lakini tatu, anakuwepo Mungu, anaweka roho ndani ya mwili. Kwa baba na mama walipoungana, baba alipokuwa na ejaculate zile sperm, zile shahawa zilipoingia kwenye ovary, kwenye yai la mama yako, yani au mke wako, baba mke wake baba, yani mama yake mama. Mama akapokea nini? Anachotengeneza mama pale sio roho. Kinachotengenezwa pale ni kamwili kanaitwa fetus. Ni kamwili kadogo, kadogo sana. Kadogo mno, kako kama kadogo sana, sana, sana. Kanapotengenezwa kale mbinguni, Mungu anaangalia. Na haijalishi wanaotengeneza ule mwili ni wa makahaba, ni walevi, ni wazinzi, haijalishi ni viongozi wenye hela, wa maskini, vichaa, popote pale mwili Mungu anaangalia kule. Anataka amchukue mtu. Stoku ya watu iko mbinguni, haiko duniani. Usiende kwa mganga wa kienyeji kutafuta mtoto, unatapeliwa. Mungu ndo ana store ya watu kule mbinguni, ameweka store kubwa ya watu. Anaangalia mtu huyu, anampeleka kwenye kale kamwili, ndo anaiweka roho kwenye ule mwili. Na roho yule wa mbinguni ndio wewe mwenyewe, ndo harisia. Ndo maana mtu tunasema mtu amekufa. Mwili wa marehemu utaondolewa saa 7:30 mchana kwenda mochwali. Mwili wa marehemu, sikiliza, gari la Mwakisole sio Mwakisole, nyumba ya Mwakisole sio Mwakisole, simu ya Mwakisole sio Mwakisole. Hiyo ni simu ya, sio mi sio simu, mi sio simu, mi sio gari, mi sio nyumba, shamba la mtu fulani sio. Kwa hiyo mwili wa marehemu, okay, waulize marehemu mwenyewe yuko wapi mpaka mnasema mwili wa marehemu. Marehemu mwenyewe yuko wapi? Of course hilo kila mtu analifahamu.
Hata wasiookoka wanajua kwamba marehemu ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo aliyetangulia mbele ya haki ni nani? Wakati ukimwangalia ule mwili unakuta kama alifuga ndevu zipo, kama alikuwa ni mnene yupo unene wake upo ule ule, kama alikuwa ni kilema kilema kiko vile vile, kama alikuwa mzuri uzuri uko vile vile, kama alikuwa mzungu uzungu uko vile vile, chochote alichokuwa nacho yuko vile vile. Lakini wanasema ametangulia mbele ya aliyetangulia mbele ya haki ni nani? Ndo yule aliyetoka mbinguni, yule ambaye ndio wewe. Originality ndo wewe, unaishi ndani. Hilo ni jengo tu, ila wewe nikitaka nikuone, mimi sijawahi kuona wewe, na hata wewe hujawahi kuniona mimi. Tusichanganyane, hii dunia hatujawahi kuonana. Wewe hujajua nimekuwa wired hatu how much, nimekuwa nimesukwa kwa kiasi gani, hujajua, hujafahamu na uwezo ukafahamu. Mimi sijawahi kukuona wewe, tunaonana miili hii, miganda hii, miganda ya nje hii ndo ambayo tunaonana, tunafahamu huyu mweusi, huyu mweupe, huyu mrefu, huyu mnene, huyu mzuri, huyu mbinguni wote ni wazuri, hakuna mbaya ndani, wote ni wazuri. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, sio mwili, roho. Kinachozungumzwa hapo ni roho, na kitakachohukumiwa siku ya mwisho sio mwili, ni roho. Roho za watu ndo zitakazowekwa mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Na ndio maana hata Biblia inasema hata bahari itatema watu, maana yake itazitema roho. Hakuna kinachopotea ulimwengu wa roho, hakuna kinachopotea. Roho zote zinaonekana, hata wachawi wanalijua hilo. Wakitaka waangalie roho zao ziko wapi, wanamulika, wanaangalia. Hata uzae mtoto wa nje ataonekana kwenye damu ya ukoo huo. Wakitaka kumuona wanamuona, wakiamua, labda wasiamue. Hakuna kinachojificha kwenye ulimwengu wa roho. Utajificha kwenye ulimwengu wa mwili, sio rohoni. Na ndio maana roho inapita popote, hata kwenye ukuta roho inapita. Ndio maana Yesu alitokea pale kwa wanafunzi wake, kulikuwa kumefungwa milango, walikuwa wanajificha kwa ajili ya Wayahudi wale, lakini Yesu akatokea, hakuna mlango wa kuingilia kwenye mlango, alipita ukutani, alijigeuza akawa roho. Ulimwengu wa roho unaweza ukawa chochote na ukafanya kitu chochote. Hata mimi hapa naweza nikawa karatasi. Nilikuwa naongea na kuna chifu mmoja anasema tunaweza tukageuza watu mkawa mawe hapa wote, mkawa miti wote. Sio uongo, ni kweli. Ni kweli, sio uongo, ni kweli. Kinachofanyika huko ni kweli. We kama huna Mungu umekwisha. Evangelist Mwakisole Ministry 07 58 75 90 67, 07 58 75 90 67, 07 58 75 90 67. Amina. Nilikuwa break kidogo, samahani, nilikuwa break kidogo, naendelea na dhana yangu ile ile. Sasa basi, nataka nizungumze nini? Kuna watu walikwenda mahali hawakurudi. Haukurudi kule ulikokwenda, uko kule. Kwa maana ya dhana niliyokuambia kwamba wewe uko ndani, wewe ni nafsi, wewe ni roho. Unapokuwa unaota ndoto, unaota, Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kule unakokuota kule ndiko uliko kweli. Ukiota upo kwenu kijijini, manake wewe ulikwenda kijijini kwenu, ndiko uliko huko. Ukiota upo shule ya msingi, manake ulikwenda shule ya msingi kusoma. Haujarudi wewe, uko huko. Kilichorudi ni mwili wako, ila wewe kama wewe hujarudi huko bado, upo kule kwenye ofisi ya mwalimu mkuu umekaa. Ndio maana unaota ndoto unafanya mitihani, unaota ndoto umevaa uniform wakati wewe ni mama wa watoto 6. Unaota ndoto unafagia uwanja wa shule ya msingi wakati wewe ni mbaba wa watoto 4. Maana yake nafsi yako ipo kule. Unaota ndoto uko makaburini, ulikwenda kumzika shangazi, babu, mjomba, rafiki, ulibakishwa makaburini, upo mpaka sasa makaburini. Watu hawa ni watu walioibiwa, watu hawa wametekwa, watu hawa wamekuwa mawindo, watu hawa wamekuwa mashimo, wamefanyika magereza. Hayupo anayeokoa, hayupo anayesema rudisha. Leo Mwakisole amekuja kukutoa uliko, kukurudisha ukae kwenye mwili wako halali. Ukisikia wanasema nyota ya mtu imeibiwa, manake roho ya mtu imeibiwa. Kilichobarikiwa ni roho, sio miili ya mtu. Nendeni mkatawale bahari, ni roho, ni roho ndio inatawala, sio mwili. Ndio maana ni wewe yule yule, tukiamua kukunyofoa tunakunyofoa, tukiamua kukurudisha tunakurudisha, lakini ni wewe yule yule. Ukisikia anasema huyu hapa hakuna kitu ndani, huyu hapa hakuna kitu, huyu mweupe mweupe, maana yake amekuona ndani, wewe haupo. Kama kuna mtu ananielewa aseme amina, haleluya.
Kuna watu ndani hawapo. Unatembea umevaa wigi, unatembea lakini wewe ndani humo haupo, upo makaburini unakokuota. Uko kwenye milima, kwenye mabonde, kwenye mapango, kwenye bahari, kwenye mito, kwenye maziwa, njia panda unakokuota, uko sokoni umewekwa, uko kwenye maduka ya watu Kariakoo unauza maduka, lakini wewe uko Mwanza, uko Arusha, uko Mbeya, uko Tukuyu, ila kiuhalisia wewe upo Kariakoo, upo masoko ya Tanga, ya Mwanza, upo masoko ya Uganda, masoko ya Dubai, masoko ya Ulaya, umechukuliwa. Kuna mzungu mmoja alikuja alikusalimia mkono, ulipompa mkono wako tu alishakuchukua. Haupo Tanzania wewe, ndio maana unafanya mambo hayaendi, haupo hapa. Yesu yuko msalabani, yuko msalabani, anasema Eloi Eloi lama sabakatani, baba yangu baba yangu mbona umeniacha? Yesu. Biblia inasema akaiondoa roho yake. Biblia inasema akaondoka akaenda kwenda kugombana na shetani, kwenda kuchukua funguo. Kumbe watu wanamuona yuko pale amening'inia kwenye mti, kumbe hayupo pale. Yesu ameondoka, amekwenda kuzimu, anafanya vita na kuzimu. Kumbe unaweza kukaa na mtu, mtu huyo hayupo hapo. Unaweza kuongea na mtu, mtu hayupo hapo. Sikiliza kwa makini, elewa Biblia. Elewa Biblia, usielewe wachungaji. Elewa Biblia, elewa neno la Mungu. Neno la Mungu halikai kwa kila mtu. Neno la Mungu linakaa kwa watu wa Mungu. Na watu wa Mungu sio kila mchungaji ni mtu wa Mungu. Kuna wachungaji wameitwa na kuna wachungaji wamejiita wenyewe, wametumwa, na kuna wengine wamejituma wenyewe. Mchungaji analipwa mshahara, anapangiwa vituo. Mchungaji ametumwa na jumuiya, ametumwa na parokia, ametumwa na mtu, ametumwa na askofu. Tumwa na Mungu. Haleluya. Utume. Biblia inasema alipaa, alipaa juu, alipaa juu, akaachia vipawa na karama. Aliwatoa wengine mitume, aliwatoa manabii, aliwatoa wachungaji, aliwatoa walimu, aliwatoa wainjilisti kama mimi unavyoniona. Biblia inasema aliwatoa, aliyewatoa ni mmoja tu, wala sio mtu mwingine. Kwa kile ninacho nimeona kwa macho, ninachokufundisha nimekiona, kipo, kina apply. Mungu ameachilia karama, ameachilia huduma, amenipa watu wengi. Sasa wanakaribia watu 700 duniani kote. Watu 700 ambao wako connected kila siku, wako connected, wako katika mwili na katika roho, hawaoni shida hata kutomtolea Mungu wao sadaka na zaka zao. Mungu ameachilia neema, ameachilia wingu, watu, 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 watu. Sikiliza kwa makini. Sikiliza kwa makini nikwambie kitu. Mimi sifanyi huduma kwa kufanya link show. Mimi sifanyi huduma kwa link show hii. Nafanya kitu ambacho kiko live. Nikikwambia kitu kipo, kipo. Nimewatoa watu kwenye makaburi, nimewatoa watu, kuna mtoto mmoja nilimtoa kwenye misitu, nilimtoa kwenye milima mtoto. Mtoto unasema una mtoto ndani analia. Sikiliza kwa makini, mtoto wako hayupo hapo, hayupo hapo, hayupo, hayupo. Wewe unakaa na mgomba, mtoto wako hayupo. Mtoto yuko makaburini analia, amekatwa ulimi huko. Mume wako hayuko hapo, ndio maana nakupiga mangumi kila siku. Hayupo hapo, amenyofolewa ndani, amechukuliwa. Mke wako hayupo. Ndio maana ukiziona tabia za umalaya na ukahaba, ukiziona hayupo, manake hayupo hapo. Ameachwa kwao wanakoota ndoto kila siku, anazini na watu waliokufa, huko ndiko aliko. Ninayemsema hapa ni yule niliyekwambia. Siongelei mwili wako, maana utasema mhubiri muongo, mbona mimi nipo, mbona mimi nipo na kucha zangu hizi, mbona nipo mimi na wigi langu. Sikiliza, siongelei huyo, naongelea yule wa ndani ambaye ndio original. Yule ndo anachukuliwa, yule ndo ukisikia nyota ya mtu imechukuliwa, wanamchukua yule wa ndani, wa ndani, wa ndani. Ukisikia tunasema rudisha, tunarudisha yule wa ndani. Mimi nahubiri Injili, mimi naombea watu, naombea mapepo. Kuna siku moja nikawa naombea pepo, nipo kanisani, nakemea pepo, nakemea, nakemea pepo, likasema hatumleti. Nilikuwa mimi tabia yangu ni kusema njoo, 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 njoo. Manake namuita mtu najua hayupo. Wakasema hatumleti, tupo kwetu. Mi niko Mbeya, huyo mtu kwao ni Liwale Ngende. Wanasema tupo naye kwetu hapa, tumekaa naye, hatumleti. Hasa jiulize, mimi niko Mbeya Uyole, namwombea mtu, naambiwa eti huyo mtu hatumleti. Jiulize, huyo mtu yuko wapi? Ila amekuja kanisani, amevaa na kitambaa chake, amevaa na skuna zake, amevaa na wigi lake, ameshika na kipochi chake. Ukimwona unamuona ni Adija.
Unamwona ni Neema, unamwona ni Ana, ila yupo Liwale that moment, hayupo hapo. Sikiliza, malaika wakasema, nyie ni wenda wazimu, mnamtafuta aliye hai katika waliokufa, hayupo hapa, hayupo, ametangulia Galilaya, mtamkuta huko. Kumbe inawezekana mtu kawepo hapa lakini haupo, haupo hapo, haupo. Yesu alikwenda kule, Biblia inasema alikwenda akawachukua zile roho, nafsi zenye haki akachukua. Biblia inasema wakati anafufuka nao, wakati anafufuka alifufuka nao. Yesu alikuwa hayupo msalabani. Yule rafiki yangu Yusufu wa Arimathaya akasema tuchukue mwili, wakaanza kuupaka mwili, wanaupaka malimau, wanaupaka sijui nini, mwili, wanasema usioze, wanaupaka sijui zile nini mnaziita nini, perfume, wanapaka nini sijui. Wanasikiliza wewe, hey, ni sawa na wewe unaombea wafu, hawapo hapo, hawapo. Acha kuombea, acha ibada za kuombea waliokufa makaburi, acha. Hawapo, wamenyofolewa hao. Kuna mahali wapo wanasubiria kiti chao, kama ni hukumu, kama haki. Kuna mahali wapo, kama ni paradiso au kuzimu. Kuna mahali wapo, lakini hapo hawapo. Unapofanya ibada utatenda dhambi wewe, utaanza kuomba, utafanya ibada za wafu. Maana pia ni dhambi kuwaombea wafu, ni dhambi kubwa kufanya ibada za wafu. Soma Ezekieli kitabu cha sura 24, utanielewa ninachosema. Yesu hayupo, yuko anachukua funguo kule, wenyewe wanahangaika na mwili huku. Wewe unahangaika na mwili, mwenzako yuko kule. Kumbe inawezekana ukakaa hapa mwili tu, lakini wewe ukawa huko unalima mashamba Mbozi, unalima mashamba Bukoba, Tabora, unalima mashamba Mwanza, Arusha, unalima mashamba vijijini kwenu Singida, unalima mashamba Dodoma. Kumbe wewe haupo Dar es Salaam, haupo. Ndio maana unasema biashara haiendi, maana yake haupo. Wamekuweka kwenye chupa, kwenye boksi, wamekuweka kwenye chumba, wanakuangalia. Ukitaka kununua gari tu hela zinaibiwa. Haupo hapo, wenzako wanakuona, wanakuzumu, kila unachofanya wanakijua, wamekuchukua, haupo hapo. Sikiliza, Elisha, Gehazi mtumishi wake anakwenda kuchukua vitu kwa Naaman, anakwenda kuchukua. Elisha anamwambia nilikuwa na wewe wakati tunachukua hivyo vitu, nilikuona roho yangu. Gehazi anasema wewe si nilikuacha chumbani, mimi nikaondoka kwenda kuchukua, maana wewe huwezi kukataa vitu wakati sisi tuna shida hapa. Wewe si nilikuacha ndani nikawa nimekudanganya, nimekimbia kwenda kuchukua vitu hivi. Hey, sikiliza kwa makini. Elisha anasema nilikuwa na wewe, nilikuona wakati nachukua hivyo vitu, nilikuona, roho yangu ilikwenda na wewe. Maana yake hakukaa nyumbani Elisha, walikuwa watatu, alikuwa Naamani, alikuwa Gehazi na Elisha yupo. Ila nyumbani umemwacha mtu. Lakini sikiliza, mimi mwenyewe hapa sipo hapa, sipo Mbeya. Ukisema niko Mbeya unakosea. Mimi nipo popote. Hata sasa nipo hapo ulipo, nipo. Nikiamua kuwepo hapo nipo. Nipo popote pale tunaamua. We are navigating everywhere. We have given a power to live in all a spiritual realm and a earthly realm. Tuna nafasi ya kuishi kote kote. We are not an animal. Ni wanyama peke yao wanaishi katika mwili tu, hawako rohoni. Ndio maana ukiwa na mambo ya kimwili tunasema ana mambo ya kinyama huyu, anafanya mambo ya mauaji, anaua watu wasio na hatia. Huyu anafanya mambo ya kubaka, anabaka mpaka nguu mpaka kuku. Anafanya mambo ya ushoga, hayo ni mambo ya kinyama, sio mambo ya rohoni hayo. Lakini wewe hata malaika, Biblia inasema wanakutamani. Malaika wa Mungu wanakutamani wewe, kwa sababu una uwezo wa kuishi kote kote. Even an angel cannot do. Hata malaika hawawezi kuishi ulimwengu wa mwili kwa muda mrefu, hawawezi, unless they are for a special purpose. Hata wanyama, kwa mfano kipindi kile cha kina Balaam, punda alitumika katika ulimwengu wa roho. Kipindi cha Elia, kunguru alitumika ulimwengu wa, sikiliza, wanatumika for incidence, for a special tact and purpose. Wakishamaliza they are not allowed. Na ndio maana Yakobo alishindana na Mungu, alimshinda kwa sababu alishindana katika ulimwengu wa mwili, na Mungu ni roho, wote wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho. Sikiliza kwa makini, katika ulimwengu wa roho mimi huniwezi, katika ulimwengu wa mwili mimi huniwezi. Unayefanya vita na mimi unapoteza muda, unapoteza wakati. Nina uwezo wa kupigana mwilini, nina uwezo wa kupigana rohoni. Ukija mwilini na kutwanga, ukija rohoni na kutwanga. Ni mimi nimepewa nguvu hiyo peke yangu, hata malaika hawawezi. Ndio maana nawatuma kila mahali. Karabashata, karabashata, karabashata. Sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu. Unaota ndoto unadharau, Ndoto unazoota, communication yako rohoni unaidharau. Unadharau mtumishi wa Mungu na unakwenda mbinguni. Unadharau maisha yako halisi. Na nishakwambia everything started from a spiritual limb. Kila unachoishi kimeanzia rohoni. Ni photocopy, maisha unayoishi ni photocopy. Original yake ni rohoni. Na rohoni unakuona kwenye ndoto. Aliniambia Yesu akasema hawa watu Biblia hawasomi, hawa kanisani hawaendi, watumishi wa Mungu wanasema Freemason hawawasikilizi, hawasikilizi neno, akija malaika wanaogopa. Akasema njia ambayo natumia kuongea nayo ni njia moja tu nimechagua, na hiyo haiangalii ni dini gani, ni Muislamu, ni Mbudha, ni Mbaniani, ni Mkristo, ni Mloma, ni Msabato, ni MTAG, EAGT, ni Luteli, ni KKT, ni yoyote. Naongea na watu wote, ni kichani nani wote, isipokuwa wanyama peke yao. Naongea nao kwa ndoto. Aliniambia Yesu. Mchungaji wako anakuambia ndoto ni agano la kale. Mwenda wazimu mkubwa. Na wewe umekaa unasema ndoto ni agano. Unaota ndoto wiki iliyopita mama yako amekufa, mnakaa wiki mbili mama yako anakufa kweli, unasema ndoto ni agano la kale. Mbona yanatokea katika agano hili la saizi hili, agano la Tanzania hili la mwaka 2025, kama ni agano la kale? Mbona yanatokea? Mbona uliota wiki iliyopita yametokea kweli leo? Ni agano la kale hilo. Mchungaji wako hana. Sije nikaongea vibaya hapa. Nyamaza kimya, piga simu hizo 07 58 75 90 67, 0758 75 90 67. Piga simu hiyo, mtumishi wa Mungu yupo, ametumwa kwa amewasaidia wengi, hata wewe atakusaidia. Sio wewe wa kwanza. Nimekwambia kuna watu 700 hapa kwenye kompyuta yangu, kuna watu 700 zaidi na wanaongezeka kila siku, niliowasaidia mimi tokea nimeanza huduma miezi 6 tu, dunia nzima, sio Tanzania tu. Kuna wakati ninaishiwa fedha, Mungu anasema, kuna wakati naishiwa kabisa na kuwa mimi nipo kabisa. Mungu anaachilia neema, watu wanatuma fedha, sadaka toka wapi huko wapi wapi wapi, nchi mbalimbali, Kenya, Uganda, South Africa. Mungu anasema na watu, peleka pesa pale, peleka pesa pale. Kuna maisha fulani nilipita, sio maisha, lakini Mungu anaambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wewe mwamba, ukiongea neno linatokea. Jipime hapo tu, unachokiongea kinatokea, unachokisema kinakuwa, mchungaji wako anachokisema kwako kimekuwa. Anzia hapo tu kwanza. Mimi sijawashawishi hao watu 700 kushuhudia. Hey, hata kama nimewashawishi watu wote, basi na mimi ni mwamba. Inatakiwa unipe tano, unipe gwala, Waswahili wanasema. Kama kweli watu 700 wamekaa chini wanamsikiliza Mnyakyusa mmoja yuko Mbeya, basi na mimi ni mwamba katikati ya miamba. Sikiliza, hao sio mataila. Kuna watu wengine hadi mawaziri humo. Mimi nakwambia ukweli, wakuu wa wilaya wapo humo. Nimeongea nao uso kwa uso. Kama na wenyewe wanadanganyika, kama na wenyewe wamemuona Mungu, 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 Mungu anayejibu nyakati za leo. Acheni mapokeo ya dini, mnasali kama vile mnaenda shuleni tena chekechea. Nenda kanisani ukiwa na uhakika na maisha yako. Toa sadaka ukiwa na uhakika na maisha yako. Fanya maombi ya kufunga na kuomba ukiwa na uhakika na maisha yako. Usibahatishe. Nakwambia leo kitu ambacho na experience. I speak to you the things which I'm living with. I cannot speak things which is out there. Wanasema nini? Zile ndoto za Abunuwasi. Siongei stories za Abunuwasi hapa. Siongei vitu ambavyo havijawa practical being. Ni na vitu ambavyo cancer zinapona, ukimwi unapona, wa matasa wanazaa, mpaka saizi watu wana watoto ambao walikuwa hawana watoto. Na wapo mpaka saizi wako Geita, Mwanza, Arusha wapo. Kansa wapi, Kenya wapi, Uganda wapo watu waliopona. Mpaka hapa nakwambia ni Mungu anatenda mambo ya ajabu ya ajabu ambayo hata mchungaji wako hajawahi kuyafanya. Mungu, Mungu, Mungu anatenda, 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 anatenda kila siku. Na huyo mchungaji wako kwa sababu ni mbishi, anadharau ndoto. Hawezi akaonyeshwa vitu vya rohoni. Akiota ndoto anasema kwa jina Yesu toka, shindwa, shindwa. Ameonyeshwa kabisa kuna mshirika wako anakufa, anasema shindwa, shindwa ndoto. Ndoto haupo. Agano la kale wewe haupo. Na kweli mnazika mshirika. Kazi yenu ni kusema Bwana ametoa, Bwana ametoa, Bwana ametoa, Bwana ametoa. Ndo kazi yenu mlionayo, hamna kazi nyingine. Mnadharau mafunuo. Nasema wachungaji, wachungaji wa wapi? Pumbavu kabisa. Very stupid. Very stupid. Tena mimi mtu akifa hivi hivyo mniite, mnipigie simu. Mkiona mtu mauzauza, nakuja mimi kumuinua mtu huyo. Kwa jina la Yesu. Karabashata. Aliongea jasusi mmoja akaambia mimi siziki mwamba kabla sijaomba. Nafikiri mnamfahamu.
Akaambia kabla sijaomba siziki. Na wakati mwingine naweza nikaomba kwa lugha mkafikiri naombea naomba ainuke, ainuke, ainuke. Aliposema fufueni wafu, hakusema wafu waliokufa siku ngapi. Alisema fufueni, fufueni. Sikiliza kwa makini mtumishi wa Mungu, mimi somo langu sio hilo leo. Ipo siku nitakuja na somo la kufufua wafu. Japokuwa nimeliandika somo hilo, jitafute kwenye mitandao. Linasema kwamba wafu wanaweza kufufuka kwa jina la Yesu. Nimeshaliandika hilo somo miezi kadhaa. Leo nimekuja na hili. Kuna watu wapo huko. Kuna watu wapo Lindi, wapo Mtwara, wapo Kigoma. Hey, wamewekwa kwenye mapango, wamefichwa kwenye milima, wamefichwa kwenye mabonde, wamewekwa kwenye flyover. Kuna watu ulipokwenda Dar es Salaam hukurudi mkoani, ulibaki kwenye flyover za Dar es Salaam, unapiga debe pale bila kujielewa. Uliingia kwenye ofisi yoyote, ulifanya kazi mahali, unaota ndoto upo huko. We sikiliza, ulifungua duka mahali, unaota upo huko, ukuondoka. Ulipanga nyumba, unaota ukuondoka. Wewe hukuondoka, upo kule unakokuona. Iliko nafsi ya mtu ndiko uliko wewe, na wewe ndio nafsi yenyewe. Na ukiota usingizi, usingizi haudanganyi. Kinachoondoka kinakwenda kuliko mahali ambako kiko ndiko nafsi inakoenda. Ukiona unaota ndoto, maana yake ndiko uliko. Usipuuze, ndiko, ndiko, ndiko uliko, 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 ndiko uliko huko. Leo nimetumwa kuwarudisha watu mahali waliko. Usiache, usidharau. Piga namba hizo, piga namba hizo, piga namba hizo, tujue uliko upo wapi leo. Tujue leo nimetumwa kuwarudisha watu, kuwarudisha, kuwarudisha watu, kuwarudisha watu. Misukule mahali ilipo, maiti zinainuka leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo unarudi, unarudi, unarudi. Kuna watu, sikiliza kwa makini, unaota huko na mpenzi wako wa zamani, maana yake wewe haupo hapo ulipo, hata kama umeoa na kuolewa, upo kule ukweni kwa mke wa mume wa zamani, ndiko uliko. Kule uliko date naye, yule alishakuchukua mwenzako, ulimwengu wake, mizimu yake na nguvu kuliko ya kwenu, alishakuchukua. Upo kule, upo kule. Na hata watoto wako wakiamua kuwachukua na wachukua, maana wanakufa kisababu bila sababu, au wametolewa sadaka, wanakwenda kule kwa mpenzi uliyekuwa naye zamani, alikuwa na nguvu kuliko wewe. Haukuondoka, yale mahusiano haukuachika wewe, wala hukuacha. Kuna watu ukiingia umeingia mama, shauri lako wewe, endelea kufanya umalaya. Kuna watu ukishapokea zile mbegu zake umepokea kila kitu cha kwao. Mikosi yao umepokea, laana zao umepokea, kama wanakufa umri mdogo umepokea, kama hawapati ajira na wewe hivyo, kama chochote zile mbegu zina kila kitu, kila kitu unachokifahamu wewe umekipokea, na sio rahisi kuachika hivi hivi. Na ndio maana unaota ndoto upo kila wakati, niliachana na yule kaka lakini naota ndoto nipo naye, niliachana miaka 7 lakini hey, hamkuachana, hamkuachana. Kuna mtu baba, ukishaingiza hilo linanili lako mle ndani, umeingia mazima. Hilo shimo hilo, ukiingia tu baba, umeingia mazima humo, huondoki. Wewe umezoea kuwachacha watoto wa watu, utakiona cha moto. Utakiona cha moto. Acha niongee tu mtoto wa Mwakisole hapa. Acha nihubiri, huu ni wakati wangu. Acha nikuhubiri wewe. Nisipokuambia nani atakwambia? Wachungaji wako wanakulea leo upumbavu. Kwambia ndoto hazipo. Wakati wenyewe wanaota ndoto wanakimbia na wanakimbizwa na mbwa. Mchungaji mwenyewe anaota ndoto anakimbia, anakimbizwa na nyoka. Anaamka asubuhi anasema Bwana, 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 usiku alinitokea, usiku kuna vita. Vita gani? Nyosha maelezo. Umeota ndoto ng'ombe anakukimbiza. Vita gani? Nyosha maelezo, vita gani tujue. Tukupe tafsiri sisi. Vita gani? Kuna vita gani? Mchungaji ana vita? Na vita gani? Mungu wa mbinguni awabariki sana, ninawapenda. Ila leo nataka nikwambie unako kuota ndiko uliko. Kule unako kuota kule, kule unako kuota kule. Mimi narudia tena, ndiko uliko. Leo nimekuja nikutoe huko. Piga simu hizo. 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 Usiache. Usimfuate padi, usimfuate shehe, usimfuate mchungaji wako ambaye ataje. Piga simu hizo, piga simu hizo, piga, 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 piga. Mimi sio mchungaji. Nimekuja wakati huu kwa ajili yako. Wakati wangu uliopo yamkini ni mdogo kwa ajili yako. Piga simu hizo, piga simu hizo, piga simu hizo, piga simu hizo. Ipo siku sitahubiri haya, nitahubiri mengine. Utayatafuta lakini hautayaona, utayatamani lakini hutayapata.
Leo umepata kibali cha kusikiliza mtu huyu wa Mungu. Piga simu hizo. Mimi sijaja kutafuta watu huku wala kutafuta viewers. Mimi nimekuja kumfuata Yesu. Ndio maana unayeshindana na mimi unapoteza wakati. Tafuta mtu mwingine, tafuta kazi nyingine. Unayeshindana na mimi unapoteza wakati. Narudia, unapoteza muda. Tafuta mtu mwingine. Tafuta mwingine. Mimi unapoteza wakati. Ulimwengu wa mwili nipo, ulimwengu wa roho nipo. Ukija mwilini na kutwanga, rohoni na kutwanga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Ninawapenda sana. Ndio maana Mungu amenipa neema ya kukuandalia somo hili. Ninaomba utakayesikia basi piga simu hizo, tufanye maombi pamoja na Mungu atakufungua. Utarudi kwenye biashara yako, utarudi kwenye ndoa yako, utarudi kwa watoto wako, utarudi mahali ulipo kweli. Huo mwili wako na kudanganya, ndani wewe haupo. Umo ndani wewe haupo. Umo ndani wewe haupo. Hata ukiangalia mtu aliyekufa kila kitu anacho, ndevu anazo, macho mazuri anayo, miguu na kucha nazo, kama alipaka rangi nywele anazo, lakini hayupo pale. Ndivyo ulivyo na wewe, umekufa ile unatembea. Piga simu hizo. Mungu akubariki. Evangelist Mwakisole Ministry. Amen.